Hello ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Ofram TV, ninakukaribisha sana katika siku ya leo ambapo tutaenda kuangalia tukio ambalo limetokea University of Arusha, yani Chuo Kikuu cha Arusha. Kabla ya yote kumbuka kusubscribe, like na kushare video hii ili uwe wa kwanza kabisa kupokea video zetu pale zinapotoka. Ni tarehe ya 14 mwezi wa 3 ambapo palitokea tukio kubwa sana, palifanyika tukio kubwa hapo chuoni, yani chuoni hapo ilikuwa hapo ni Women Day of Prayer, ambapo ilikuwa inasimamiwa na akina mama, walikuwa wakiongoza kuanzia huduma na program za asubuhi hadi jioni. Nikukaribishe na kukualika ili kusudi tuweze kutazama yaliyojiri siku hiyo.
And
Karibu.
immediately after the song,
Baada tu ya wimbo,
our preacher will stand.
mhubiri wetu atasimama.
Mrs. Robbie Mwita.
Mrs. Robi Mwita atasimama kwa ajili ya ubiri.
Bwana kanionyeshe utukufu wako ulivyomuonyesha Musa mtumishi wako. Mungu mwingi wa huruma, fadhili, rehema, kweli na kusamehe dhambi, si mwepesi wa hasira. Niwe kama Mwokozi kwa maneno, matendo yangu, mawazo ya moyo wangu yakamtukuze Yesu. Niwe kama Mwokozi kwa maneno, matendo yangu, mawazo ya moyo wangu yakamtukuze Yesu. Bwana, sasa niandae kurudi kwako, kanipe moyo wa nyama, niondolee wajiwe, kanijaze Roho ibua ndani yangu tamaa ya kuyatenda mapenzi ya Mwokozi. Niwe kama Mwokozi kwa maneno, matendo, mawazo ya moyo wangu yakamtukuze Yesu. Niwe kama Mwokozi kwa maneno, matendo, mawazo ya moyo wangu yakamtukuze Yesu. Fufua moyoni mwangu utauwa wa siri, kama ulionekana maishani mwa mitume. Neema yo inifunze kukataa ubaya na tamaa za dunia,
Njema tena kanisa. Naona tumeshachoka tunasinzia.
Naona ni kana kwamba sasa huduma imeisha, tunataka kutoka.
The way I see as if that the service is over now, we want to get out.
Lakini pia ninaona nyuso nyingi zimechoka wakati leo ni siku ya Sabato.
I see many of the faces are tired while today is the Sabbath day.
Tuchangamke maana leo ni siku ya furaha.
So we should cheer up because today is a happy day.
Mchana wa leo nipende kwanza kuwashukuru waimbaji waliomtukuza Mungu.
So this afternoon, I would like to thank all the singers who praise God.
Kwaya ya VBS wametukumbusha
VGS Choir have reminded us
jinsi ya kushirikiana na Mungu.
how we should share and cooperate with our God.
Lakini pia kwaya ya wana wa kike
And the Women Ministry Choir
imetukumbusha
has reminded us
na imetuelekeza kuomba Mungu atusaidie tusikate tamaa.
and also has directed us to ask God and pray to God to help us not to be discouraged.
Na katika muda huu
So for this time,
tuna somo la pekee sana.
we have a special lesson.
Somo hili limeandaliwa na idara ya wana wa kike halmashauri kuu
And this lesson has been prepared by the General Conference Women Ministry Department.
na limeandikwa na dada Melody Mason.
And Melody Mason is the writer.
Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo
So we thank God for today,
kwa somo hili pia.
for this lesson.
Kichwa cha somo kinasema
The title of the message says,
kuishi maisha ya wema
Living a Holy or Godly Life
katika dunia isiyo na wema.
in a Spoiled World.
Kuishi maisha ya wema
Living the godly life
katika dunia isiyo na wema.
in the world, in an unholy or spoiled world.
Unaweza ukajiuliza,
You may ask yourself,
nawezaje kuishi maisha ya wema
how can I live a godly life
katika dunia isiyo na wema?
in the world without goodness?
Nawezaje kuishi maisha ya wema katika dunia isiyo na wema?
How can I live a good life in a spoiled world?
Tunaposema kuishi maisha ya wema,
When we say living the godly life,
tunamaanisha kuishi maisha ya kushiriki upendo wa Mungu
we mean living the life of involving and sharing with the God's love
katika ulimwengu uliokufa,
in the dying world,
katika ulimwengu uliokata tamaa,
in the world which is totally discouraged or despair,
katika ulimwengu ambao hauna tumaini.
in the world which has no hope.
Kwa hivyo kuishi maisha ya wema ni kuonyesha tabia ya Mungu.
So living the godly life is showing God's behavior or habits now.
Kuishi maisha ya wema ni kutangaza upendo wa Mungu.
So living the good life is proclaiming the love of God.
Na tunapoangalia katika kitabu cha Wafilipi 2,
When we look on the book of Second Philippians chapter 2,
katika kitabu cha Wafilipi 2
Philippians 2
na lile fungu la 15,
and verse 14,
neno la Bwana linasema,
the God's message says,
mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama,
that you may become blameless,
mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama,
that you may become blameless
wala udanganyifu,
and harmless,
wasio na ila
children of God without fault,
kati ya kizazi chenye ukaidi
in the midst of the crooked and the perverted generation,
kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu.
among whom you shine as light in the world.
Wapendwa,
Brethren,
ili tuweze kuwa na maisha ya wema
so that we can have the godly life
katika dunia isiyo na wema,
in the world, in the faultful world,
ili tuweze kuonyesha upendo wa Mungu.
that we may show God's love.
Paulo katika Wafilipi neno la Mungu linasema
And Paul in Philippians, the God's message, God's word says
ya kwamba tunapaswa kuwa watu tusio na
We should be blameless people.
watu tusio na ila,
People with no fault.
watu ambao hatulaumiwi kwa jambo lolote,
People who are not blamed for anything.
watu tusio wadanganyifu.
People without tricks.
Kwa hivyo wapendwa,
Therefore, brethren,
hatuwezi kuishi maisha ya wema ikiwa tuna lawama katika maisha yetu.
we cannot live the godly life if we are blamed in our life.
Hatuwezi kuishi maisha ya wema katika dunia ya uovu tukiwa na udanganyifu.
We cannot live the godly life in the world with so many faults.
Tunapaswa kuwa tofauti na ulimwengu.
We should be different from the world.
Wakati ulimwengu umejaa uovu,
While the world is full of evils,
wakati ulimwengu hakuna wema,
with this world with no goodness,
anahitajika mtu mmoja
there is a need of one person
ambaye hana lawama. Alikuwa ni katili kupita kiasi.
because he was a crooked and stubborn chief.
Watu walipomuona Tomu akienda pale,
And when people saw Tom going to that house, they asked a question.
wakamuuliza swali, unawezaje kuingia kwa mtu mwenye roho mbaya kiasi hiki?
How do you enter the house of the spoiled and bad-hearted person like that?
Tomu akajibu,
Then Tom said,
ni kwa sababu ya wema wa Yesu.
it's because of goodness of Jesus.
Haleluya kanisa, haleluya kanisa.
Hallelujah.
Wema wa Mungu unakufanya uingie mahali usipoweza.
So it's goodness of God makes us to enter in impossible areas.
Wema wa Mungu unakufanya ushirikiane na watu wasio na uhusiano na wengine,
It is God's goodness which makes us to cooperate with people.
lakini haiwezekani
But it is not possible unless you are smashed.
mpaka umepondwapondwa, mpaka umepondwapondwa na kuvunjwavunjwa.
Unless your heart is crushed by Jesus and broken by Jesus himself.
Mpendwa, mchana wa leo fikiria, kama Tomu asingekubali kujishusha,
Brethren, this afternoon, try to think on, meditate on this. If Tom could not allow to humble himself,
asingeweza kukubali kuonyesha maisha ya wema,
if we couldn't accept to show the goodness life, this chief could not see Jesus.
huyu chifu asingemuona Yesu. Lakini habari njema ni hii, watu wa kijiji kile walijitoa kubatizwa kuliko kazi yoyote ambayo Tomu aliwahi kufanya.
But the good news is this. These people from this village, many of them were baptized because of the work of Tom.
Ni kwa sababu Tomu alikubali moyo wake upondwepondwe.
Because Tom accepted his heart to be broken by Jesus.
Hebu fikiria mchana wa leo,
Try to think this afternoon.
ni kitu gani kinakufanya ukashindwa kuishi maisha ya wema?
What are the things which are making you fail to live the godly life?
Ni kitu gani kinakuzuia kujitwika msalaba?
What are the things which stumbles you from bearing your cross?
Ni kitu gani kinakufanya ushindwe kuwa nuru ya ulimwengu?
What are the things which makes you fail?
Huwezi kuishi maisha ya wema katika dunia hii mpaka tumeruhusu Yesu atuongoze.
We cannot live the holy and the godly life unless we allow Jesus to lead us.
Pale tunapokubali kufanana na Yesu, wapendwa,
When we accept it to resemble with Jesus,
tunapokubali kuacha ya ulimwengu,
when we accept to deny the world's life,
ndipo tutaweza kuwa nuru ya ulimwengu.
when now will be the light to the world.
Haiwezekani kuwa nuru ya ulimwengu,
We cannot be light to the world.
haiwezekani kuishi maisha ya wema
We cannot live the goodly life
isipokuwa umekubali kufanana na Yesu.
unless you have accepted to live and allow Jesus to shine in you and resemble you.
Haiwezekani kuwa nuru kwa nguvu zako.
And you cannot be light by your own energy or by your own capacity.
Soma pamoja nami katika kitabu cha Mathayo 5:16.
Read with me Matthew, the book of Matthew 5 verse 6.
Mathayo 5:16.
Matthew 5 verse 6, 16.
Neno la Bwana linasema,
The word of God says,
vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu,
let your light so shine before men
wapate kuyaona matendo yenu mema,
that they may see your good works
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
and glorify your Father in heaven.
Ndugu na kaka katika Kristo,
My brethren in Jesus Christ,
haiwezekani kuwa nuru.
we can't be light.
Hauwezi kuishi maisha ya wema.
You cannot live the godly life.
Siwezi kuishi maisha ya wema
I cannot live The godly life only if
isipokuwa tu Yesu yuko ndani yako.
Jesus is within me.
Ukiongozwa na Roho Mtakatifu unaweza ukaishi maisha ya wema.
When you are led by the Holy Spirit, you can live the godly life.
Ninaweza kuishi maisha ya wema.
I can live the godly life.
Tumekuwa tukisikia mambo yanayowasha masikio,
And we have been hearing so many unpleasant things.
na hata wakati mwingine na sisi tumeyaongea kwa midomo yetu,
And sometimes, and some of us are speaking by our mouth.
yanaumiza.
They are painful.
Nani atakuwa nuru?
Who will be the light?
Nani ataonyesha maisha ya wema
Who will show the godly life that God may turn unto, that people may turn unto God?
ili watu wamgeukie Mungu? Wamgeukie Mungu.
That they may turn unto God.
Nani atasimama kama nuru ya ulimwengu?
Who will stand as the light of the world?
Nani atasimama kupitia maisha yake ya wema?
Who will stand through his godly life?
Haijalishi mpendwa umetendewa vibaya kiasi gani,
It doesn't matter how people have done so many evil things to you.
haijalishi ulimwengu una mivuto mibaya kiasi gani,
It doesn't matter on the earth attractions and all desires.
haijalishi kuna machafuko kiasi gani,
It doesn't matter how many evils and how many spoiled the world is.
Yesu anahitaji atakayekuwa nuru ya ulimwengu.
Jesus wants people who will stand as the light to the world.
Anahitaji mtu atakayeishi maisha ya wema
He wants, or he desires to see a person who will stand and show the godly life, so that
ili ya kwamba ulimwengu uokoke.
the world may be saved.
Inawezekana tukavutwa na mivuto ya kidunia.
It is possible that we may be attracted by the world's attractions.
Inawezekana kwa sababu ya kutendewa mabaya tukashindwa kuonyesha wema wa Mungu.
It is possible that if something bad happens to us or somebody has done something bad to us, we fail to show the God's love.
Fuatana nami katika kisa.
Follow with me in this story.
Mwaka 1994
In 1994,
katika nchi ya Rwanda,
in Rwanda,
wengi wetu tunafahamu kilichotokea.
and we most of us knows what happened there.
Kulitokea mauaji ya halaiki ya watu,
And we heard about the genocide war.
na miongoni mwa hawa watu
And among these people,
100,000 walikuwa Waadventista wa Sabato.
100,000 were SDAs.
Kwa hivyo wakati mauaji yakitokea,
Therefore, when the killings were happening,
miongoni mwa Waadventista
some of among the Adventists,
walikimbilia makanisani
and they ran unto churches,
wakitumainia kwamba ndani ya kanisa hatutaweza kuuawa.
hoping that in the church we won't be killed.
Lakini wapendwa, haikuwa hivyo.
But brethren, that wasn't like that.
Wauaji waliwapata hawa washiriki ndani ya kanisa,
Some of the killers went and killed these people in the churches.
na wengi waliuawa.
And many of them were killed.
Baada ya kuwa wamewaua, wamemaliza, wauaji wakaondoka.
After finishing killing these killers, they left.
Wakati wale walionusurika na kifo wanarudi kuja kuchukua maiti wakazike,
So while those who were saved, who survived, they came into churches to take the bodies for burials.
walimkuta dada mmoja akiwa katika hali ya kukata roho,
They saw one sister. They saw one sister who was in the last minute of dying.
na huyu si mwingine ni dada Maria.
And this not other than Sister Maria.
Walifanya walivyoweza ili kuokoa uhai wa Maria.
So they did their level best to heal or to rescue, to save the life of this Sister Maria.
Ni kweli Maria alipona,
So it's true that Mary got healed,
lakini alikuwa amepoteza familia yake yote,
but he had lost all of her family.
na alishuhudia mtu aliyemuua mume wake kwa macho.
And this was testified by a person who killed the husband by face.
Baada ya Maria kupona,
After Maria's recovery,
akiwa hana familia, hana kitu chochote, akadhamiria sasa kuwa akitembelea magereza.
when she had no family, she had nothing, so she decided to go through the prisons.
Ndipo Maria akakutana na muuaji wa familia yake.
Unfortunately, Mary met the killer of her family members.
Hebu tafakari mchana wa leo
Try to meditate this afternoon.
ya kwamba ni wewe
That if it is you,
unapeleka huduma ndani ya gereza,
you are taking the good service into the prison,
unakuta mtu aliyemuua mume wako,
and you see a person, you meet a person who killed your husband,
aliyemuua mke wako, aliyeua watoto wako, unaweza kufanya nini?
who killed your wife, who killed your children. What will you do?
Tafakari
Try to think of it.
kuishi maisha ya wema.
Living a godly life.
Maria alipomuona yule kijana
Mary, when she saw this youth
ambaye aliua familia yake,
who killed all members of her family,
na yule kijana alipomuona Maria akakumbuka alichokifanya,
and this boy, when he saw Mary, he remembered what he did.
haraka sana akakimbia.
Then instantly he ran.
Mama, unaweza kunisamehe?
Then he knelt down. Sorry, mother, can you forgive me?
Unaweza kunisamehe mama?
Can you forgive me, mother?
Maria akajibu, nilikwisha
Then Mary said, I had already forgiven you, and God had forgiven you.
na Mungu alishakusamehe. Haleluya kanisa, haleluya kanisa.
Praise God, church. Praise God, church.
Tafakari kuishi maisha ya wema. Wakati mwingine wapendwa, unaweza kuumia, unaweza kujeruhika, lakini Yesu anahitaji uishi maisha ya wema.
God still needs you to live a good life. It doesn't matter how you suffered and what was done unto you.
Na huyu kijana kwa sababu ya wema wa Maria akabatizwa.
Now this boy, because of the goodness of Mary, he was baptized.
Muda si mrefu huyu kijana akatoka gerezani.
It's not long. And this boy was discharged from the prison.
Kumbuka na yeye ndugu zake wote walikwisha kufa,
Remember, even the relatives of this boy also had already died.
hana pa kwenda.
And he had nowhere to go.
Akakumbuka, nina mama yangu, japo niliua familia yake, ninakwenda kwake kwa sababu alinionyesha.
He remembered, I have a mother. Even though I killed her family, I will go to her. Because he showed me the goodness.
Akafika akagonga,
Then this boy knocked at Mary's door.
akasema, mama, sina pa kwenda.
Then he said, Mother, I have nowhere to go.
Mama akamwambia, sina familia.
The mother said, I have no family.
Hauna familia, tuishi pamoja mpaka Yesu atakapo.
You don't have a family. Let's live together until Jesus' second coming.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndicho Yesu anahitaji mchana wa leo.
That is what Jesus demands this afternoon.
Inawezekana wakati mwingine ukasikia hata mtu amekunenea vibaya ukakasirika milele.
It may be sometimes a person has spoken something bad or against you and you have become angry.
Tafakari kama Maria asingemsamehe yule kijana,
Try to think if Mary, what could happen if Mary couldn't forgive this boy?
yule kijana asingeokolewa.
This boy couldn't be saved.
Kuna wangapi wamekujeruhi?
How many of you have injured you?
Kuna wangapi wamekufanyia mabaya?
How many have done many evil things to you?
Wewe umejibu namna gani?
How did you respond?
Umeonyesha wema gani?
How did you show the goodness life?
Yesu anatuhitaji mchana wa leo kuishi maisha ya wema,
Jesus is asking this afternoon that we may live a holy life.
maisha yasiyojali chochote katika ulimwengu huu unaopita.
The life which doesn't take into consideration on what is happening on this earth.
Wapendwa, haya maisha ili uweze kuyaishi
Brethren, so that you can live this kind of life,
ni mpaka umekubali kujitwika msalaba,
until you have decided to bear your cross,
ni mpaka umekubali kujikana nafsi. Wapendwa,
until you have decided to deny yourself.
huyu Maria alijikana nafsi,
This Mary denied herself.
sio kitu rahisi wapendwa, haiwezekani kibinadamu
It is not a simple and easy thing. It is not possible with this flesh body.
na haiwezekani kama kwa maisha ya mwanadamu,
It is not possible for the human being unless Jesus is within us
isipokuwa tu Yesu yuko ndani yako. Kujitwika msalaba
to bear our cross.
peke yake kutatusaidia
Only that one will help us live a godly and holy life.
kuishi maisha ya wema, pasipo kujikana nafsi,
Without denying ourselves,
pasipo kudharau ya ulimwengu,
without despising the world life,
pasipo kukumbuka alichokifanya Yesu.
without remembering, unless we remember what Jesus did to us,
Wapendwa, haiwezekani kuishi maisha ya wema,
we cannot live a godly life.
haiwezekani kuwa nuru ya ulimwengu.
We can't be the light of the world
Ni mpaka umekubali kwamba ujitwike msalaba, usalimishe yote kwa Yesu.
unless we accept to bear Surrender all to Jesus.
Wakati mwingine tumekuwa tukitamani kutenda mambo mema,
And sometimes we desire to do good things.
na wakati mwingine ukasema kwa kweli mimi sasa ninahitaji kuwa mwema, ninahitaji kufanya yaliyo mema,
And sometimes I may decide, no, by now I really have decided I want to do good things only.
lakini badala yake unajikuta umetenda yasiyo ya wema.
But on the other side, I do evil things.